Muungano wa madaktari wa KMPDU tawi la Isiolo umetangaza kuwa mgomo wa madaktari bado unaendelea, huku akishikilia kuwa uongozi wa kaunti haujaonyesha nia kumaliza mgomo huo. Wakizungumza hii leo kupitia kwa naibu mwenyekiti wao wa kitaifa wa KMPDU Dennis Miskellah, wamelalamikia kuwa kukosekana kwa kulipwa mishahara kwa muda wa miezi 3 imeendelea kuwa kigezo kikubwa. Madaktari hao wamesisitiza kuwa ni sharti kaunti ya Isiolo ishughulikie masuala hayo ikiwemo kulipwa mishahara, kuongezewa vyeo na kushughulikiwa kwa malipo ya SHA ambayo wanadai hayajakuwa yakitimizwa.
Naitwa Dr. Dennis Miskellah, naibu wa katibu mkuu wa chama cha madaktari KMPDU, na leo hii tumekutana na madaktari wetu hapa Isiolo kuongea nao kuhusu mgomo wao ambao umefika sasa siku ya 17. Na huu mgomo ulianza sababu madaktari wa Isiolo walihisi kwamba kaunti ya Isiolo haiko inawajibika vilivyo kuhusika na mambo yao. Kwa mfano, leo hii ninapoongea, wafanyikazi wa Isiolo County, madaktari wetu hawajalipa mshahara miezi 3. How do you expect watu waende kazi hujalipa mishahara miezi 3? Kenya mzima, nchi mzima, kila kaunti imelipa watu mishahara except kaunti yetu ya Isiolo. Na tukiwauliza kwamba pesa yetu imeenda wapi, hakuna mtu ambaye anatueleza waziwazi mahali mishahara ya wafanyikazi wa Isiolo imeenda. Bado hii kaunti ndio ile kaunti ambayo watu wanakatwa pesa ya medical cover SHA, lakini haifikishwi Nairobi kwa ofisi ya SHA. So wafanyikazi wetu wenzetu hapa hawana medical cover. Hata kuna daktari mwenzetu hapa juzi amechukua loan ya 1 million ili alipe medical bill, yet ni employee na anakatwa medical cover. How do you expect wafanyikazi wetu, madaktari wetu wapatie watu huduma ile ambao wao wenyewe hawezi kugharamia? Pia kuna mambo kuhusu mambo ya promotions kwamba hii kaunti yetu haijaiongeza daraja kazi madaktari kwa miaka inakaa miaka 7. Umefanya kazi katika daraja moja miaka 7, miaka 8, miaka 10, ila wenzako katika kaunti zingine wamepewa promotion zao. Na ndio maana juzi tumeamua kuja katika huu mgomo, kwa sababu pia jinsi wanavyoteseka hivi, pia ukienda pale hospitali wagonjwa pia wanateseka.